Mi sijui kuingiza uoga. Kuingiza sijuangi.
Eh.
Mi ndo naweza kuuzia. But mi huwezi niuzia. Mi utaniambia hata unaona hata nikicheka.
Eh.
Kuna zingine zinaniingiliaga, si hata inanishtua. Mbio zenye ule jamaa alimake kwa ring na punches alirusha. Naweza hesabu. Vurugu, vurugu, vurugu. Life yangu iliniweka pahali. Siwezi danganya.
Ilikupiga booster.
Ilinipiga booster, siwezi danganya.
Mm.
Vurugu 1, hata before hiyo day ya game, tulikuwa na story, hata haikuwa tucheze hiyo game, tuliamua kuacha game.
Mm. Mm.
Watu wajuangi.
Ubash, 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 ubash. Yes. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. Welcome to OBASH TV and I'm your host, Obash aka Baba Africa, au sio? Guys, please today I'm very sorry. Don't mind about my lip. Nimekuwa na homa kidogo. But God is good. We are here, we're healthy and we are keeping it going. Ama ni aje? Yes. Before we continue, tafadhali, I would really like to request you guys, tafadhalini, take 5 seconds to subscribe, like, comment, and share. 5 seconds, tafadhali. OBASH TV. As you subscribe, we are very lucky you have been nominated at Wema Awards, sorry, Mema Awards, which will be the last day will be on 29th of October. So tafadhali, I've been nominated as Podcast of the Year. So guys, go to Mema Awards online and vote OBASH TV, Podcast of the Year. Yes, so welcome back, guys. Today in the house, we have a legend, a boxing legend. This guy has a passion in sports of boxing, and he has been hitting headlines day in, day out. And today, in OBASH TV, we have none other than Mr. Majembe.
Chimba chimba inua zombo.
Chimba chimba inua. Uko fiti lakini?
Niko best.
Manze.
Labda wewe jo.
Mi nashukuru sana. First of all, I really appreciate umekubali ukakuja.
Big up.
Nimekuwa nikikufuatilia, unani grey, unani grey. But eventually Maulana ndo mpaji.
Huyo si mimi.
Akaguza roho yako ikakuwa rahisi kidogo.
Si mimi nimekugrey. Huyo ni mwingine.
Eventually tumepatana.
Yeah, true.
Shukran manze kukam.
Big up.
Feel free, feel at home. Tuongee, si ndio?
Kabisa.
Let's go there straight to the salimia kwanza mafans before tuendelee.
Hello my people. Chimba chimba inua majembe siku zombo. Sinanaua. Wenye mnatambua.
Yes, champion hapo.
Kwa ndani, defending champion.
Leo ako ndani ya OBASH TV msee. This is I think our 50, our 57, our 60, our 52nd video, and I really appreciate Majembe ame come through. So mzito, chimba chimba inua.
Yeah, man. Chimba chimba.
Watu wanajua wamekujua sana from the kidogo ile fight ndio kukuwe na vurugu kidogo, then after vurugu ndio kila mtu akakujua, anajua umekuwa boxer and that is your career. But I really love mafans wangu wajue who is Majembe before akuwe Majembe, ama hiyo ni majina, hiyo ndo jina iko kwa ID. So who is Majembe? Majembe amezaliwa wapi? Amegrow aje? How was life? Ndio kakuja sasa ukaamua sasa mi wacha niingie boxing.
Majembe ni kijana wa Odhumo. So unajua Odhumo? Kisumu.
Yeah, Odumo, Kisumu, yeah.
Alikuwa tu kijana wa ghetto huko. Alikuwa tu youth man tu fulani tu mpolite. Alikuwa anasukuma tu mambo zake hapo chuo nini. Juu ako na wazazi but humble background, unaona. Sasa alikuwa anapiga tu tizi. Kwanza nilijiinfluence na zoezi ile ya self defense. Unajua tu mambo ya street, mambo ya vijana, mambo ya title, unaona.
Oh. Kwa hivyo kujanga kama passion kwanza, ilikuja kama defense.
Ilikuwa tu kama unajua boke pia ilikuwa underrated kidogo. Kenya, unaona. Watu walikuwa wanaipenda. So most of the people walikuwa na train kama mimi. Kwanza nilianza kama self defense. Na nikaanza kucheza games. Nikajua ni kitu serious, nikaanza kumaintain.
So uli nani alikuintroduce kwa hizo games ama ulipatana na nani? Juu kuna kwanga na ile first time, eh?
So unajua Kisumu, boxers ni wengi. Alafu boxing pia ni kitu inajulikana huko.
Oh.
But sawa, venye watu wanaweza ipackage inakuwa ngumu, unaona? Ni kitu sasa unajua mimi pia nilianza tu zoezi yangu. Kwanza nilianza kama for self defense, but nikaanza kuingia games za amateur, unaona?
No.
Nikaanza nacheza juu unajua ukitrain lazima ucheze. Na unajua hii kitu ili ucheze pia lazima ukuwe na hiyo moyo.
Hiyo passion,
Na ujiamini. Sasa nikaanza kutrain na naenda games. Sasa ile time unajua nilikuwa na balance na chuo na shule. Naenda chuo, nikitoka chuo, watu wakifunga hivi naingia zoezi. Vitu gani nyama za boke nikiwa around form 3, form 2, nikiwa form 3.
Hiyo ndio time msee amebalee. Hakuna time imeshikana na mwalimu mashati hapo hivyo kama utamuingia ingia.
Mimi nilikuwa disciplined. Nilikuwa very disciplined sana. Shule nilikuwa ile story na mode, juu hata wao wenyewe walikuwa wanaona tu mimi nilikuwa tu na mwili. Unajua walimu pia walikuwa wanaona tu kenye nilikuwa naogopa ni shule, siwezi danganya. Chuo ilikuwa ngumu, but tulipambana.
Yeah.
Tulipambana, but ile vita ati saa mara napatikana kwa cases toka kitambo nilikuwa na avoid vitu kaa hizo. So venye nilichop hivyo nime maintain na boxing, nikakuja Nairobi after form 4. Kuna venye tulivutana na mwalimu hakuniregister KIA. After nilifanya process zote. After nilifanya process zote za KIA, muda ya kukam, muda wa KIA alinitoa juu kuna teo sikufanya. Nikaanza ku give up, nikaona
Umeona?
nikaanza kuona ni kama ni blunder, unaona? Nikaanza kuona sijamaliza chuo na mkora amejaribu kunikazia nimalize shule manze. Mkora amejaribu, mkora alikuwa na unajua mkora alikuwa breadwinner kwa mtaa. Buda kuna venye alikuwa mgonjwa, kuna venye ugonjwa hii arthritis unajua.
Oh, yeah.
Ilimshika sana mkoro ndo alikuwa breadwinner mtaa. So unajua yeye ndo anatuangalia kila kitu, unaona? So venye nilikuwa hivyo, shule yangu ikaharibika, nikaanza ku give up na life. Nikaanza kuinfluence na vitu za hizi madrugs nini ma youths, unaona? But nilikaa chini nikajiuliza, nikianza hii mambo unajua na mimi ndo first born mtaa. Nikiingilia hizi vitu hivi mtaa, hii area yangu, mtaa penye nimezaliwa, hakuna penye nitaenda. Nita blunder. Sasa si shule imeharibika. Shule si end of life, si ndio?
Yeah.
Imeharibika, si nafaa niangalie sasa next step ni gani, nitafute kazi nifanye, nianze kuokolea wazazi ama niende course ama nifanye gani, unaona? Vile nilijipea morale nikasema shule,
Shule is not the end of it.
kutomaliza shule sio mwisho wa maisha, unaona?
Yeah.
Nikaanza kutafuta mamjengo, hadi nilikuwa na vida zangu nikipiga mjengo. Nilikuwa natafuta mboka na chapa, naweza pata kidogo, naweza sukumia mkoro, zingine najishika nayo, unaona? Dogo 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 dogo. Day moja mori wangu fulani akanipigia simu aje, hebu come Nairobi, kuna mboka. Ilikuwa tu kimchezo mchezo, unaona? Nikamuuliza mboka gani, but nilikuwa na hiyo morale, bora ni kazi, na kama ni kazi fit nitafanya, unaona?
Yeah.
Sa nilienda tu akanipea direction penye gari zimebukiwa, mimi nikachange, hata sikuambia mkoro nakuja Nairobi. By the way. Mimi
Hiyo sasa ndo mara yako ya kwanza kuja Nairobi?
ilikuwa mara yangu ya pili. Mara ya kwanza nilikujaga 2024, hapo December. Sasa hii 2025 hapo mwezi wa 5 6 hapo ndo nilikuja. Kwa sababu unajua aliniambia, nikaenda nikachange, nikapack nguo kwa bag, sikupeleka mkono na rada. Mimi nikakuja tu nikaenda hapo penye aliniambia, ilikuwa Kondele Kisumu. Ndo gari zilikuwa zimebukiwa. Nikaenda Kondele, tukapanda gari tukakuja Nairobi. Kesho ndo mkoro akarealize siko Udhumo.
Kondele najua, Kondele si ni huko Manyatta.
Area hizo areas. So mkoro kurealize siko Udhumo, akanipigia simu. Nikamwambia mimi nimekuja Nairobi kutafuta mboka. Juu kukaa mtaa hivyo ghetto, mtaa pia unapatanga story mingi, unaona?
Story mingi, hiyo influence pia unapata unajiwaste sana bana.
Vitu kaa hizo. Akaniambia sawa, kama umeenda Nairobi, juu hata pia kutamani nikae Kisumu juu mambo mingi, unaona? Akaniambia wewe tafuta tu mboka, ukipata, wewe fanyaje?
Sukuma.
Sukuma nayo nayo.
Nayo nayo. Tukapata hii mboka, tulichukua, tulitoka watu.
Sasa hiyo time bado ukipiga boxing, I mean ukipiga mamjini ni nini? Bado unaingia boxing ama umechorea kwanza?
Naingia zoezi. Nilikuwa naingia tizi. So unajua nilikuwa naingia tizi. Hiyo time nilikuwa naingia. Na hiyo time nilikuwa naingia tizi. Sasa venye nilitoka huko, si niko Nairobi sasa. Natafuta kazi sasa, mambo ya boke bado nimetupilia mbali juu boke hailipi. Unaona? Boke unacheza tu, but ile finance bado ilikuwa na
Sasa imagine sasa boka, mimi na imagine vile mtu akipigwa unasikia uchungu. Kama ni ball ni sawa, unaweza sema ah, ni kujibamba.
ndio iko hivyo.
Lakini boko unapigwa alafu tena haulipwi na bado unakuja next match.
Ilikuwa hiyo, ilikuwa hivyo. Ilikuwanga hivyo.
Mtu wa boka anafaa kuwa ako na passion mingi sana eh.
Amateurs inakuwaga hivyo. Hilo lipo lazima kuwe kuna penye na
Eh.
So hiyo time vile nilikuwa Nairobi sasa, nikaona mboka ni gani? Mboka ni kuuza, unajua wifi na router na hizo mambo za ilikuwa saa ile shughuli ya watu wa Airtel.
Hizo ni za online hizo.
Sasa ilikuwa tunatembea na hizo vitu Nairobi. Tulienda huko, unajua huko Kahawa West.
Kahawa West huko Thika Road huko.
Hizo chuo ndo tulienda chuo, tulikuwa watu wa Udhumu karibu watu 7, 8 hivi. Kila mtu alijua hii mpaka unalipwanga after every month, unalipwa dofit, kumbe unalipwa according na venye umeuza.
Nalipwa na commission.
Na kama hujauza pia inakuwa blunder, unaona?
Eh, zinakuwaga noma.
Eh, na oh,
Mi nimefanya ya maflask, sijui maflask, unabebeshwa flask, pasi, umebeba vitu bro. Kitu moja ni 7000, 12,000, utauzia nani Nairobi?
eh, unaweza tembea nayo bana. Maisha yako yote. Blunder manze.
Ehe.
Venye mimi niliona hivyo, watu venye waliona hiyo mboka ni hard, kila mtu akaanza kutafuta fare wakirudi wapi?
Ukaanza kurudi.
Udhumo. Wenye walikuwa wa Nairobi pia wakaanza kusepa. Tukabaki karibu watu 7 hapo. Na tulipewa keja jamu, unaona? Ilikuwa keja moja. Tulikuwa watu wote hadi madems tunaishi tu hiyo keja moja wote. Mattress tumeletewa, yani ilikuwa tu ile struggle kidogo, unaona? Mboka nikakaa chini nikaona, hii mboka inakaa hard juu mimi first of all mimi ni mgeni Nairobi. Kutembea na hizo vitu ndo uuze, niliona a bit itakuwa ngumu kidogo. Nikaenda kwa, si unajua nilikuwa na, kuna umri wangu alikuwa Nairobi. Huyo ndugu yangu mwenye nilikujia huku Nairobi first of all hiyo last time. Wa kwanza, alafu na best yangu fulani alikuwa anaishi Zimmerman, unajua Zimmerman?
Yeah, Zimmerman sasa ni before Kahawa West hapo Roysambu.
Roysambu.
Eh.
Alikuwa na stay huko Roysambu. Akanipigia, nikampigia simu, kwani unakuanga area gani? Si uliniambia uko Nairobi. Akaniambia kwa Zimmerman. Nikamwambia mimi niko Kahawa West. Akaniambia, Kahawa West na Zimmerman ni kitu 50 bob. Matatu. Sema, oh, acha nikuje nikugotee. Unaona? Tukatoka tukaenda kumgotea. Nikaona huko hako hivyo, yeye pia alikuwa mtu, alikuwa jamaa wa nini kampo. Tukapiga story, nikalala jamu hapo, akaniambia bana tutafute mboka ingine juu hiyo nayo itakuwa haswara. Unaona? Itakuwa haswara kidogo. Nikakaa naye hapo, mtaa yake tu hapo. Days zingine nikapiga boys fulani mwenye alikuwa anarudi Kisumu tena, mwenye tulikuja nayo mboka, nayo hiyo mboka. Nikamwambia bana niletee nguo zangu. Juu time nilikuja huku nilikuja tu kutembelea Umori, sikuja na luku zangu na viatu.
Oh, eh.
Nikamwambia hebu ukikuja hivi ukienda Kisumu, wewe pitia huku kwanza kuja uniletee nguo zangu ndio ufanyaje? Ndio ingie ingie. Alileta nguo zangu.
Hivyo ndo ukatoka huko.
Hivyo nikatoka hiyo mambo ya mboka. Sasa moja bado niko hapa Nairobi, but nikasema Nairobi nitakaza mpaka nipate mboka.
Wow.
Unaona? Sasa nilikuwa na huo Morio, tumekaa tu hapo nikaanza kutafuta mjengo. Niko hapo Nairobi. Na nikitoka saa zingine mjengo ama before niende mjengo, napiga video zangu mingi. Napiga video na post video na post. Nilikuwa tu kwa nyumba.
Yo, ulikuwa una post bado, si ati ulianza tu juzi.
Nilikuwa na post but hiyo time sasa siendi zoezi. Siendi zoezi. Nikikaa tu kwa nyumba hivi nakumbuka zoezi yote ama tu niamue nirushe ngumi. Narusha tu ngumi zangu hapo. Na nilikuwa na hiyo 05. Unajua simu ya Samsung 05. Kamera yake ilikuwa ya selfie yake kuna venye ilikuwa chafu. Na mimi sikuwa naona hizo. Mimi nilikuwa napiga tu. Yaani video ni mbaya, kamera ni chafu but
Ile tu yani unapenda hiyo kitu.
napenda hiyo kitu, alafu pia Sitaki kuona kenye watu wataniambia mneti, unaona? Hizo negative words nilikuwa naona ni vitu normal. Mimi si yule mtu mwenye roho yake inakuwa ndogo, unaona? Nilikuwa narusha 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 ngumi, narusha ngumi hapo na post, naenda mjengo. Sasa kuna day nilienda kwa ndugu yangu mwenye nilikuja kwake Nairobi siku ya kwanza. Alikuwa anaishi Gikuyu. Gikuyu.
Gikuyu hii side ya Kiambu hiyo Thika Naivasha Road huko hivyo.
Kiambu County. Alikuwa anaishi huko Gikuyu. Sasa unajua venye nilienda kwake, yeye alikuwa anaishi kwa mabati, keja ya mabati, unaona? Sasa tulikuwa tuna
Nasikia ni kaa kuna msee na nini huko.
Nilienda naye huko tukakaa siku zingine tatu. Si unajua huku Roysambu kulikuwa na data, tulikuwa tunatumia wifi, but kwake hatukuwa na wifi, unaona? So day ingine niliamua tu nilienda tu kuoga. After kutoka kuoga nikaingia nika no data ya mbao ile 1 GB, unaona? Nikachukua simu nikaweka kwa juu ya kwa mabati, kwa hapo kwa mabati sasa ilikuwa nje ya nyumba. Nikaeka. Nikaanza kurusha ngumi zangu hapo nikiongea. Nikiongea challenge bwana, challenge bwana, challenge. Mwenye kurudi si akuje bwana.
Sasa hiyo time ume engage kwa fight yoyote?
Nishacheza kwa ring. Si ati ni kitu new.
Oh, sasa hiyo umepiga fight kama ngapi sasa?
Zilikuwa kama nne, kama nne, but ilikuwa hiyo kama Nairobi sikucheza kwanza.
Hiyo time ukiwa Nairobi.
Hiyo nilikuwa Kisumu, hiyo games nimecheza Kisumu amacha. But when nilikuja Nairobi bado sikuwa nimecheza game yoyote.
Oh, eh. Oh.
Na hata mambo ya game sikuwa nimepata hata place naweza train nini vitu kama hizo. Sasa nilikuwa napiga tu zangu kwa nyumba.
So Kisumu umepiga match nne.
Kama nne, nne. Ya macha tu. Sasa venye naenda nimepiga video challenge bwana, challenge bwana, unaona? Kwa hapo kwa ndugu bro wangu. Nikapost. Nikaenda nikachukua cut videos, nika live TikTok. Nika watch, nilikuwa na watch. Nikapost hiyo video nikaacha hiyo. Kesho nikaamka tena nilifaa kurudi wapi? Roysambu. Nikakuja Nairobi nikachukua gari za Roysambu. Nikaenda tena Roysambu tena nikakaa na Umorio. Nikaona hii video inapiga views na likes kwa TikTok, unaona? Kumbe hii video ilikuwa inaenda viral na sina rada. Hiyo video imeenda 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 imeenda. Sina rada. Pale mjengo, vesi unajua Roysambu nikikuwa nilikuwa naenda mjengo. Kutoka venye nilitoka Roysambu mjengo nikapata dofiti kitu kama fare ya kunipeleka wapi Udhumo. Nikamwacha nirudi wapi? Udhumo.
Mtaa kiasi, eh.
Sasa nikatoka nikarudi Udhumo tena. Udhumo nikafika tena bado nilikuwa na videos. Nilikuwa narusha video, shika video nikirusha shadow sparring hapo. So unajua sasa pale niko nje, niko pale open, ni mtaa. Narusha tu ngumi zangu hapo hapo nyato yetu bana, post. Naingia live siku TikTok. Napiga videos mingi na naingia live, naweza ingia live kitu saa 5 usiku. Natoka hata saa 8 ama saa 9 kwa soko penye kuna wifi. Nilikuwa nakaaga tu hapo, natoka penye time hakuna hata watu. Naingia mtaa. Na ilikuwa daily routine, daily routine. Na nilikuwa na confidence. At the same time nilipata Alfayo, unajua Alfayo?
Alfayo.
Siwo. By the way, big up to Alfayo Siwo bana. Unajua haingekuwa Alfayo na mimi sasa hata watu bado boxing ingekuwa chini. Unajua kila mtu alikuwa anasikia.
Lakini umesukuma kama ulikuwa unapiga daily, umejikaza.
True. Naweza sema big up to
Hufai ku give up.
Alfayo Siwo. Tumetoka naye mbali. Alfayo Kibich.
Ni msee wa Udhumo. Ni wa Kibich.
Unajua Alfayo?
So huyu mwenye mlikuwaga naye akiwa mkiwa vurugu.
Ya kugame Alfayo Siwo. Yeye pia ni boxer.
Oh.
So unajua nilimwomba challenge. Unaona hiyo time venye nilimwomba challenge, first of all alikuwa anateta, hakuwa anataka ku accept. But when nilimpressurize, mafans wakaanza kusema tunataka kuona game yako na Majembe, unaona? Alfayo akakubali challenge, tuka hype hiyo. Hiyo ndio ilikuwa game ya kwanza ku hype. Unaona hiyo game yangu na Alfayo? Tuli hype hiyo game ikashika, but hakuna promoter yote mwenye alitokelezea. Tukacheza hiyo game na hakuna promoter yote mwenye alitokelezea hiyo game. Tukapata do kiasi.
Mlifightia wapi?
Hapa City Hall.
Ilikuwa hapa City Hall. When tulicheza na Alfayo hivi, but nilimpiga.
Hiyo ndio ilikuwa first win ama hizi maamateur pia ulikuwa umewalima lima?
Amateur nilikuwa na win. Sasa amateur nilikuwa na kama 2 wins 2 lose.
Oh.
Sasa hii game yangu na Alfayo nilimpiga na sikuwa nimetrain hadi. Siwezi danganya.
Lakini unajua kwenda mjengo bado ni training moja deadly.
Ni zoezi pia. Mjengo ni zoezi. Wana mjengo.
Hiyo mjengo ilikuokolea.
Alafu unajua msini wale wenye watu wanazaliwanga wakiwa watu wangumu, unaona? Hard.
Alafu pia umejua pia kukaa ghetto na kuanga tu hardcore.
Inakuanga hardcore, eh.
Hata nimezaliwa Mathare, si ati mimi ni soft boy.
Oh.
Mi pia naweza kubondea bro, kama ni mbaya, ikiwa mbaya ai, tunaweza tishiana.
Lazima unaweza banja.
Hapo sasa unatoanga zile true colors.
Na lazima unajua kuna place ya kutulia na kuna place ya kutoa umahuru. Unaona?
Yeah.
Sasa Alfayo tulicheza na yeye after ali accept challenge, tukaanza kupanga, nikakuja tukaanza kupanga game yangu na yeye. Akakubali game, tukacheza, nikampiga.
Round ya ngapi?
Round ya 3.
So hiyo sasa hiyo Alfayo bado ni hiyo ni amateur ama ni hiyo sasa ni pro?
Ilikuwa pro. Hiyo ni kama
Hebu hizo stages kunakuanga na amateur?
na professional boxing hivyo tu.
Ni hizo mbili.
Na hizo mbili tu.
Alafu ma weight, nasikia mnakuanga pia hizo ma weight pia.
Weight class pia ina matter. Kuna ziko mingi, kuna middleweight, welter, ziko mingi. Kama mimi sasa naweza cheza.
So we ni?
Mimi nachezaga welter, ikienda sana.
Welter ni sasa sisi sio wasee wa tuwezi.
Hapo around 70s hapo.
Okay.
70s.
Alafu amateur ni
Amateur weight saa ni moja, but weight ni moja, hata amateur anacheza hiyo weight moja. Nini pia, pro pia anacheza hiyo weight moja, unaona?
oh.
Sa hiyo game ya Alfayo ndio ilikuwa kifungua njia. Unaona? Challenge challenge na na challenge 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 ilikuwa watu wanataka kuona, unajua vitu zangu pia mimi naweza sema ni God ndio ufungua.
Kweli.
Juu mi hupiga move, mi huenda step by step. Nikisema tu kweli. Mi God alinifungulia na venye aliamua ni mimi. Bado nime maintain. Nilianza na challenge challenge. Challenge challenge nikapata challenge. Challenge alipata kwa nani? Alfayo aka challenge.
Alfayo.
Nikapiga Alfayo. Tukatulia tulia, Mbavu Destroyer akajitokeza, unaona?
From sasa hiyo ya Alfayo ndio iliza sasa hii ya Mbavu.
Alfayo ndio ikaanza sasa. Hadi ilikuwa nicheze na Somali Boxer before Mbavu Destroyer. But kuna venye Somali Boxer kuna venye aliniogopaga, unaona? Alikuwa na ule msee mwenye akiwa kwa kamera anaongea ananipiga nini nini, but nikimface unaona tu mtu ako na uoga. Unaona?
Hiyo mwambie tu twende tu ring tu kiprofession, si ati kwa street ama nini.
As in game free and fair. Si unajua ni sport. Unaona tu ni mtu ako na uoga.
Na by the way Kenya after Conjestina hakuja kuwa na jina kubwa sana vile yenye mse ametembea.
Mjina ziko but hazijulikani. Unaona jina? True, true.
Mse ametembea tusikie ati sijui na nani anapigana, kama ulikuwa unapigana na Alfayo, sikia unapigana na Mbavu.
Mbavu.
Unasikia sijui mse uko na match na mse maybe wa Uganda ama wa Tanzania. Hiyo design una get imekuwa
Ilikuwa ngumu. Zinakuaga but hawajui maboxers wa
ama shida ni nini? Ama ni shida ni Kenya, inaitwanga Kenya Boxing Federation.
si shida ndani yao. Shida hapo pia kuna problem, but shida hata si yao. Shida ni tu maboxers wajui kujipackage, alafu unajua most of them hawapendi social media, unaona?
Ama ma middlemen.
Unaona? Sasa unajua kama hupendi social media, maboxers wako, siwezi danganya. Maboxers wako fiti. Wako wengi. But hiyo ya kujishow tu social media. Na wajui social media kuna venye ya kupackage.
Yes, kwanza social media sasa ndio unakaa unajiadvertise tu yani.
True, kitu kaa hiyo. Most of the boxers wapendangi hivyo. Kama mimi sahii mimi napiga aim za kwenda Tanzania, Uganda, South Africa sahii. So far. Hizo ndo plans zangu after hii game ya, so na hii game yangu ya Somali Boxer bado imebako. Story ilikuwa mingi, imekuwa pending sasa. Sa Naim kina Mandonga. Hadi already tuko na talks na manager wake. Kina Mandonga ndo tunaongoja. Unajua Mandonga?
Nimeona nini naye sana.
Unamjua? Mandonga mtu kazi.
Mtu nimemwona.
Wa Mtanzania. Kina, unajua Shakib Cham.
Shakib Shamsi ni huyu wa Uganda, sorry.
Wa Uganda.
Shakib ni wa Uganda, huyu bado ni Chali Azari ama waliachana?
Bado ni Chaliazari.
Bado ni Chali Azari.
Yeye pia kwa process.
Shakib namjua.
Alafu tena
Hebu tuende pole pole. Juu kuna fight yako na Majembe. Ah, fight yako na Mbavu Destroyer. Alafu kuna hii fight ya huyu jamaa Msomali.
Mbavu Destroyer Alfa nimalizana nayo.
Eh, si lakini nataka tuguzie kidogo.
Oho, sawa.
Alafu kuna hii vurugu tu nilisikia hutaki kuwa part of it.
Aha.
Then na hiyo fight ya Msomali.
Sasa hiyo vurugu tu nilifaa kucheza na Msomali.
Oh, iko independent.
Ah, ilikuwa tu tulianza kuhype kitambo.
Oh.
But hiyo vurugu tu, not vurugu. Si unajua hata before hata Mbavu Destroyer Alpha, hata vurugu, kitu kama vurugu haikuwa inajulikana. Baada haikuwa rada.
Haikuwa.
Vurugu ilikuja juu ya nini? Venye ile strategy yenye Mbavu alikuja nayo. Na mimi pia nilikuwa hiyo rudeness.
Eh, hiyo rude.
Ndio jina ya vurugu ikatokezea. Si ndio?
Sasa mmemalizana na Alfayo. Umeendelea kuhype.
Nimeendelea kuhype.
Sasa Majembe, nini sijui kwa nini naita Mbavu Majembe. By the way, tulikuwa na Mbavu hapa hivi.
Oh, alikuwa hapa?
Eh, tulikuwa naye hapa hivi, alicome through. By the way, big up Mbavu. Thank you so much, bro. Na yeye ndiye aliniintroduce kwa hizo awards za Mema Awards.
Oh,
By the way, he's a real G, by the way. Ni mseme ako na roho safi sana.
Ah, good, good guy.
Ukimwona vile ana vurugu, lakini if you meet him in person, ah, that guy ako na roho safi sana.
Mbavu, unajua mimi Unajua mimi wao watu wote ni watu most of the opponents mi bonga nao after game ama before game. Unaona si ubonga, but ukiingia kwa ring vitu ni difference.
Pale pale ni
But ni msee mfiti, si uongo. Mbavu hata alikuwa amenitumia, kuna time hadi Mbavu alinitumia hadi ya nyama, akaniambia kula nyama Mbavu mwenye naona huyo.
Yeah, jamaa mfiti sana.
Jamaa mfiti. Si ati
So sasa yeye mlipatanaje naye? Ama yeye ndiye alianza kuchimba?
Mbavu, so, hiyo after game ya Alfayo, Somali Boxer akajitokeza. Sasa Somali Boxer was in my list, unaona? Nilikuwa nampangia. Yenye tulikuwa tunangoja tu management wa Somali Boxer waongee tu IPO game, tujipe time ya zoezi alafu tucheze. All of a sudden Mbavu Destroyer kuja na strategy nyingine ile, yani by the Ika change wave sasa.
Ka change wave.
Juu wave yote ilikuwa kwa Somali Boxer, nilikuwa nampangia hadi nilikuwa na IPO game. Mbavu akatokezea. Mbavu alitokezea, alikuja na strategy nyingine ile yenye ilikuwa inatisha. Ilitisha. Ah,
Ah, jamani tisha bana.
Ilitisha wasee.
Watu wakashtuka kwanza.
Watu wakaona ni kama nimepata size yangu. But sasa unajua nilikuwa naudhika naona nikipost video popote, we kama wanakutaka wanakuvunja mbao yani. Nikasema na huyu jamaa ni nani? Kwenda kumwangalia nikapata, ah, ni huyu.
Hiyo time kwa mnajuana bado hadi?
Sikuwa namjua, sikuwa namjua. So, nikaona, ah, huyu ndo ananitaka challenge. Nikasema huyu ndaua bure. Acha tu nilenge hii story. But nilimpigia video, nilipiga video ya ku obstruct mafans kwanza. Nikiangalia game ya Somali Boxer. Nilikuwa na hesabu yangu yote ilikuwa napiganga aje Kenya versus Somali.
Oh yeah.
Nilikuwa napiga hesabu, mimi ni Kenya. Somali Boxer ni Msomali. Mimi na represent Kenyans, Somali Boxer na represent
Sasa at least hiyo ingeweza by the way.
Nikaona hapo kuna hiyo mileage ingine.
Na bado utavuta crowd, eh.
Kitu watakuja kusupport.
Wasomali watakuja, Wakenya ijae.
Kitu kaa hiyo. Hiyo ilikuwa kwa mind. Sasa venye niliona Mbavu bado nangoja talks kwa kina Somali Boxer, nikasema acha ni shtue huyu kijana ndio at least nipunguze hiyo tension yake. Juu alikuwa na tension nyingine hadi ikashtua watu. Weka mawe. Nikampiga video. Ile nimpiga tu video ya kumkataza. Sasa hata nili accept challenge. Nikajaribu kumwambia, bana, mimi naweza kupiga vibaya. Kitu sikudanganye kwangu juu nilikuwa na juu venye alinitafuta ilikuwa design nyingine mbaya. Wewe nilimwambia, wewe acha ujinga, mimi nitakupiga, usiniletee kitu ati weka mawe nini ati. Na hiyo video pia ikaenda viral.
Sasa watu wakaitaka sasa.
Watu wakaitaka sasa. Unaona? Kila mtu akakuwa na interest ya kuwatch hiyo match. Kusema this time aje umepata rika yako nini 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 nini. Ai, nikasema huyu jamaa kumbe kitu ni serious hivi. Nikatolea. Tukaongea na tumbili.
Tumbili, hata Tumbili kuna game tulikuwa tunapangana na Tumbili. Nilikuwa na games mingi by the way. Games zilikuwanga in hand. Zilikuwanga in hand ya South Africa. Sa venye Tumbili aliona hivyo, Tumbili Obinna akapigia Tumbili.
Sasa hiyo time Tumbili mmepatana aje?
Tumbili tulijuana nao kitambo. Tumbili
Ukiwa tu Dhumo bado.
Tumbili ndo alikuwanga influencer wa kwanza kunipigia. Time bado nilikuwa nalala kwa mabati. Sio hata mtu anasema ati ni yeye ndo alitoa mabati.
Oh.
Tumbili alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu. Time nilikuwa na alikuwa hadi hiyo day nilikuwa nalala tu hivi mtaa yangu kwa keja yangu. Nikashtuka mtu amenipigia simu. Kushika simu hivi inaitwa Tumbili fulani na fulani, nimetoka mimi si unanijua, unajua Tumbili? Nikamwambia nakujua. Akaniambia atakuja Kisumu, alifaa kuja Kisumu but flight yake ili delay, unaona. Sasa ndo nikakuja Nairobi, nikamwambia niko Nairobi. Tena alikuwa mtu wa kwanza kunifanyia interview. Sasa hapo ndo tulijuananga na yeye.
Ah, okay.
Sasa venye hiyo vile ilienda hivyo, mabloggers wakaanza kuiblog, unaona? Alafu Obinna akachukua hiyo akacomment kwa hiyo video yenye huyo kijana alini call out, nikamreply but siku accept kwanza, nilimreply but Obinna aka comment kitu kama sijui leta vijana wacheze this time wapate do fit, unaona? Kitu kaa hiyo. Hapo ndo saa hype ikaanza.
No.
Immediately
Sasa ndio Tumbili sasa akakurefer kwa Obinna sasa.
Tumbili akapigia Obinna, wakampea namba yangu, unaona? Ndo wakanipata, nikaenda show. Nikaenda show ya Obinna, tukaongea, akasema kitu hiyo game tutainame Vurugu, unaona? Unaona mbona alikuwa anainame Vurugu? Because Mbavu ni kama street boy, mimi pia ni kama street boy, tulikuwa tunaenda kupigana.
Alafu hiyo energy.
Hiyo energy pia, unaona kitu kama hiyo. Game watu wakapenda. Watu wakataka kuona hiyo game.
Yaani ngoma ikatolewa Vurugu anthem.
Ngoma kila kitu, yani ilishika, ilichacha mneti. For the last 2 months ni sisi tulikuwa tunaimbwa.
Yeah.
Unaona?
I'm trend bro.
Hiyo game, watu waliongoja hiyo game. Sasa mimi nilikuwa napiga zoezi nikijua nilikuwa napiga zoezi juu yule jamaa alishani win mneti, alishanishinda mneti. Ile
Sasa hapo lazima ujiredeem.
exact. So unajua tukiingia live na yeye ananisukumia maneno zingine, akipiga video zingine ziko zinashtua, unaona?
Jamaa ako vocal mbaya.
Yaani alikuwa anafanya vitu zingine za kutisha tisha. Ile ni so moja hapa alishani mimi sijui kuingiza uoga.
Ulikuwa unaingiza woga.
Kuingiza sijuangi. Mimi ndo naweza kuuzia. But mimi huwezi niuzia. Mimi utaniambia hata unaona hata nikicheka. Kuna zingine zinaniingiliaga, si hata inanishtua, but na imagine uniambie hii, nitakupata nitakufanyia hii. Unaona? Sasa ni vitu kama hizo ziliniingia. Nikanyamaza tu nikaona huyu boys nikimpata siku ya game. Hata nilikuwa naona hiyo date ilikuwa far. So lazima ninge prove kwa ring. Juu hakuna venye mtu anaweza kupiga mdomo ya social media tena mtu akupiga kwa ring. Unajua hiyo ingekuwa blunder.
Lakini huku win wewe ulimpiga njwanga.
Ilikuwa free and fair challenge. Free and fair.
Lakini ulimguza ama alijifanya?
Wenye wanajua wanajua. Alichoka. Unaona hata kama unajua wenye wana
Alikuwa amechoka, alikuwa kama ile anaachilia guard eh.
wewe ukiangalia tu jamaa mbio zenye ule jamaa alimake kwa ring na punches alirusha, unaweza hesabu. Unaweza hesabu punches alirusha na mbio alikimbia. Ulikuwa unaona tu, unajua kama wewe ni mtu unajua, utajua tu jamaa. Mimi nilikuwa nakuja na ile hapa ndo lazima nijiprove.
Ukiwa na Mbavu na Alfayo, ulienjoy game gani?
Hizo game zote zilikuwa rahisi. Zilikuwa mboga zote. Zote zilikuwa mboga. But game ya Mbavu, sasa niseme
Mbavu alikukimbiza kidogo.
game ya Mbavu nilitrain. Game ya Mbavu nilitrain hard. Nilitrain sana. Game ya Alfayo sikutrain. Na bado niliwin game. Game ya Alfayo sikutrain, to be sincere.
Unajua Mbavu nilikuwa na yeye hapa na kulikuwa na tetesi, alikuwa anasema ulikuwa ile kitu ilikuingianga vile alikwambia atakujia manzi yako ukajam. Ndio
Nilivunja ABCD.
maana ulimpiga mabugs.
Unaona ABCD hata sikupiga. Unaona hata hizo ABCD alikuwa anasema.
Akasema hiyo ndio weakness yenye unaweza fanya tu bila hiyo.
Unajua hata Mbavu alikuwa ananiambia tu mimi hata nikuje mimi bora wameshanikia do. Unajua kunipiga unanipiga. Baada hata nichukue yangu.
Alikuwa ashajua.
Anajua atapigwa, unaona.
Sasa kupigwa lazima upigwe. Kama mwizi. Yenye hiyo ilikuwa kwa list, but kupigwa hiyo ilikuwa tu ni script yake. Juu Mbavu ni mtu, Mbavu by the way, Mbavu ni mtu wise sana.
Ni moist, eh?
Mbavu ako na akili na anajua kupiga kipindi makosa inakuwaga saa zingine ni anaweza fanya kipindi. Unajua kitu pia ukifanya kila time, ukisema the same terms, the same words repetitionally, watu wanachokaga nayo.
Nile tu I think kitu yenye apate tu msee. Unajua hii dunia manze tunahitajingi tu mtu mmoja tu.
True, true.
Mtu tu mmoja anaweza mshikilia, amguide tu hii, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii.
Amguide.
Because akona hiyo energy, akona hiyo confidence.
Na hiyo pia hiyo hype pia ako nayo.
Yeah, akona hiyo hype pia. Sasa tu ni hizo wordings tu, kucheza tu na hizo mawordings. Isikuwe sasa ni kitu moja all through, all through.
Sasa unaweza ita jina ya mtu content zako zote from hapa to hapa ni mtu mmoja unaita. Kwa lazima kuna penye pia lazima ufanye kitu kama hiyo.
Sasa utaboeka.
Unajua kumpiga nilimpiga, but hiyo BCD, hiyo makanya watu walikuwa wanasema sikupiga. Mimi naweza sema nilipiga hapa. Unaona hapa? Unajua nilikuwa nimepata. Nilikuwa narusha ngumi mingi. Nilikuwa narusha ngumi mingi but nilikuwa naimizi. Napata nikipiga hizi hakuna ile degea. Sasa kuna vile naweza muangusha. Kenye nitamfanyia ni kumkula gas tu. But kumwangusha ile ilikuwa ngumu. Sasa nikaona, juu hata mimi nilikuwa nakuja hapa hapa. Alafu nakuja, na alishajua hiyo. Nilikuwa nakuja hivi, alafu narusha hiyo na anatoka. Alishajua hiyo ndo timing yangu ni hizi.
Yeah.
Saa nikaona hata saa mimi pia nikaona amenijua na nikimpiga faces na headgear hata anguka chini.
Haizi anguka sahi.
Sasa nikasema acha nicheze na body punch. Unaona? Body punches nilikuwa najua ni weakness yake. Juu hakuna kenye ita protect body punches. Hapa tunavanga kitu inaitwa groin guard ama makende guard. Tunavanga kitu ina protect. Hata mtu apige ngumi aje, ni ngumu kukuumiza.
Oh.
Juu kuna venye na protecting. Unaona? So hapa nilichapa.
Mazee, Mbavu ulipiga kipindi wewe.
So nilichapa hapa. Nilipiga tumbo but ilikuwa hapa. Unaona hapa? Na so hata time alikuwa anaangalia refs alishika hivi.
Yeah.
So unaona alishika hivi. Juu alikuwa amechoka. Sasa venye nilimshtua na mshanga ya mwisho ndo akaisha. Ile unaona hiyo ngumi ya mwisho ndo ningempiga.
Ah, hiyo angeenda down.
Alafu mimi pia ningekuwa disqualified, unaona?
Oh, juu
Rules haikukubali hiyo.
Kwa sababu anaonyesha ameumia.
Ako already chini, already amepiga magoti. Unajua rules zinakuanga mtu akiwa chini, usijaribu kumguza. Hata kama alikukasirisha aje. Akipiga magoti ama akiwa chini unamwacha, unaona? Na ndio maana alafu hiyo game, hey, hiyo game ilikuwa na strictness mingi, strictness ilikuwa juu. Unajua watu walikuwa wanaona game ilikuwa mchezo mchezo nini scripted nini. Bana unajua wenyewe game walituambia ilikuwa kama vurugu. But mimi sikuenda na hiyo mind ati itakuwa tu ni vurugu. Ati unapiga popote mshikane, yani ile inaweza fanyika tu mkiwanga kwa cage. Unaona? But ile ilikuwa venye ilikuwa, si ilikuwa ni boxing. Setup ilikuwa boxing.
Yeah.
Sasa lazima ucheze na rules za boxing. Ndio maana hata venye wali assume nimempiga maka, walienda kwa waliangalia, walienda kwa saa rules venye ukua. Waliangalia rules ukuaje. Mkicheza na mtu, hata hii rule inakuwagaje? Ukicheza na opponent umpige unintentionally, mkiwa the third or fourth round, alafu mpige hapo unintentionally, wanaenda kwa points kwanza. Wanajua judges wa boxing walikuwa na judges wa boxing walikuwa wamepata huyu alikuwa na points ngapi, walikuwa na points ngapi, unaona? Na round 1, round 2, round 3 hivyo. Si hivyo ndio walifanya.
Yeah.
Walipata pa judges round 1 ilikuwa na 30, yeye alikuwa na 27. Round 2 ilikuwa na 30, yeye alikuwa na 27. Round 3 ilikuwa na 30, yeye alikuwa na 27. Of which Sami ndo alikuwa mshindi juu ya points. Hata kama tukuweka nini, hatukuweka hiyo njwa. So win ilikuwa ni kwangu 50-50 both sides. Kwa hiyo
Okay.
sawa watu kuelewa hiyo.
Kuna kitu nimetakanga kuuliza sana juu ya boxing, eh? Unaona vile kwa usanii kuna mapromota. Msee anaweza amua, wacha nitafute club, nitafute wasanii, Wakuja wa perform kwa hii club ni walipe. Boxing huwa inaorganiziwa aje?
Boxing kuwa kuna promoter, kuna sponsor, unaona? Na ni venye umehype game pia. Ukiwa umehype game yako fit, unaona venye game yangu ya mbavu. Unaona venye sponsors walikutokea wengi.
So huwa ina as in, inaorganiziwa aje? Mimi naweza amua nipange boxing ya wasee, nitafute arena, ama ni Kenya Federal Organization huwa ina
Ili ufanye hivyo lazima ukuwe na license ya kupanga hiyo kitu. Unaona? Unapata unakuwa na license ya kupanga match ya kukuwa promoter sasa. Ili kuwa promoter lazima ukuwe na license. Unaona game ya kwanza vurugu bila kukuwa na license. Lakini saa hii ni kama alishachukua license. Sasa saa hii anaweza act kama promoter, unaona? Yenye saa hii yeye ni promoter. Na ukishakuwa promoter, promoter kazi yake ni kutafuta sponsors. Unaona? Arena. Si yeye ndo mwenye event. Boxers wenye watapigana.
Yeah.
Atawalipa aje? Unaona? Sasa ndo atapata ma sponsors. Maybe kuna nini tu brands zinataka publicity. Utaongea nao. Sasa mnasikizana tu, mimi nitapata, utapata, mimi nitakupea hii, nitakupea publicity, mimi utanipea pesa. Vitu kama hizo, unaona? Na hiyo pesa unatumia kufanya nini? Kupanga event. Unachukua tickets, watu wananunua tickets, wanakuja kuwatch game, unalipa boxers. Inakuwaga hivyo.
Did Vurugu 1 change your life according to expectation?
Vurugu, vurugu, vurugu. Life yangu iliniweka pahali. Siwezi danganya.
Ilikupiga booster?
Ilinipiga booster, siwezi danganya. Juu siwezi danganya juu hiyo time pia.
Sasa kama ilikupiga booster, mbona tena umekosana na Obinna, unasema sijui alikublock? Umefanya tena wamekosana hadi na Tumbili.
Story ni mingi ndugu. Story ni mingi. Unaona?
Mbona amekosana? Shida ni gani?
Story ni mob sana.
Alikula percentage yako fulani ya.
Unaona nini? Unaona nini? Vurugu 1 hata before hiyo day ya game tulikuwa na story, hata haikuwa tucheze hiyo game, tuliamua kuacha game. Watu wajuangi. Day ya game hiyo day mimi na Mbavu tuliongea tukasema hii game hatuchezi kama huyu jamaa hajatufanyia hivi juu tuliona vitu zimetoka mob na bado tunafinywa.
Ilikuwa muachane nayo.
Unaona?
Basi kulikuwa na ile agreement already yenyu ni hii. Mimi nikikwambia nakupatia 50,000.
Si unajua contract ndio inasema kila kitu.
Na deal yangu mimi hiyo deal nimepata 1 million. So unataka nikupatie tena hii 1 million? Sina kupatia ile 50,000 tuliagree.
Sawa, ni inakuanga hivyo, si ndio? Ni hivyo. Na sasa haikuwa inaenda kufanywa hivyo. Story ilikuwa mob. Mbavu tulichachisha siku danganya.
Nini ilihappen? Sema tu history kutoka juu kumekwanga na maishi ish.
Maishish.
Kila mtu anasema story yake, oh sijui nini, oh sijui nani hakupewa, oh. Hata Mbavu tukiwa naye hapa hakutaka kuongea. Aliniambia tu, bora yenye sikuwa nayo nilitoka kama niko nayo. Sikutoka the same.
Ona before game, mimi kenye naweza sema tu ni hivyo. Before game issues zilikuwa. Hiyo day ya game ilikuwa kidogo tuite press, tuseme tucheze hiyo game. Kidogo.
Alikuwa ameanza ku breach agreement.
Kitu kama hiyo. Si tulikuwa comfort na ndio yenye tuliwekewa. But kuna venye mchezo ilikuwa na, but tuachane na tuchore tu hiyo.
So hiyo story mlisolve.
Mimi kenye naweza sema,
Mnaongea sahi bado?
Kenye naweza sema vurugu 1 ama hiyo vurugu ilinichange life. Juu nilicheza game nikapata do, nikapata gari, nikapata simu na one game. Hivyo.
No. Wow.
Alafu sasa vurugu 2. Vurugu 2
Gari bado uko nayo? Kuna time ulikuwa umepost ati unataka kuuza juu mafuta imepanda.
Ile, by the way nilikuwa nataka kuiuza. Sikuwa nataka kuiuza juu mafuta imepanda, but reason nilikuwa nafanya nataka kuiuza ni juu nilikuwa nataka kuona, nilikuwa nataka kuinvest na do hiyo gari. Nilikuwa nataka ninunue hata land nianze kujenga, but nilipiga hesabu nikaona kama sina mpango fiti na sijajipanga nitauza gari, nibaki nimenunua shamba, nimefanya kufanya construction niache katikati. Na unajua vitu kama hizo zinakuwa lawama. Utaacha katikati na utaacha hivyo, utamaliza.
Sasa nilisema hii kidogo gari kuliko niuze, sasa niweke pahali kuna inanigeneratea do per month. Unaona? Alafu kuna time utapata tu do haba na haba hujaza kibaba, unaona?
Yeah.
Ndo hiyo ndo nitafanya aje, nitafanya hii mambo ya nini?
Ni kujenga hiyo.
Mambo ya kujenga. Kitu kama hiyo.
Oh.
Mambo na vurugu tu. Mambo na vurugu tu tulikuwa tucheze, tulikuwa in for the game. Tulikuwa in for the game. But hata do si game yetu, hata after game ya Mbavu, before game ya Mbavu, game gani ilikuwa on, kwa inanda? Game gani ilikuwa inanda?
Hiyo ya huyo Msomali.
Hiyo ya Msomali, si ndio? Hata ya Mbavu ile ya Jack ya Somali. Yenye si tulijua hii game nitakuwa tena kama main event, si ndio? Tukapata game ya Phil na Gachau, wakasema ni main, tutakuwa co main. Tukasema si hatuna shida, hatuna shida. Tuko tu sawa. Tena wakati tena hiyo game ya kina Robo na Shakib, tukasema si popote tutawekwa, hata kama ni undercard, sisi tutacheza. Unaona?
Bora tupewe haki yetu.
Kwanza Somali Boxer alianza kuleta issues mwanzo mwanzo, alisema yeye anataka kuwa main event. Yenye kama si main event ya chezi hiyo game sijui nini nini, unaona? But nilimwambia wewe kama mchezi, wewe negotiate kiwewe, acha mimi negotiate kimimi. Unaona? Wewe mwambie tu suri unataka. Unaona? Wewe ukipenda ambia Obinna venye nataka nini nini. Mimi pia hata tu nita negotiate kimjua yeye alikuwa anataka. Yeye shida yake, problem yake ilikuwa ni kwa main event. But mimi nilisema sina issue na hizo. Nimetolewa main event kwa main. Mimi ni undercard.
Juu bado hizo kuweka hizo ukuwe main lazima pia uangalie flow yako ya wasee, si ndio?
Kitu kama hiyo. Nikaona acha ikuwe hivyo. Nika assume hivyo.
Oh.
Sasa after hapo
So bado haja agree kama ata fight ama hata fight.
nani? Somali Boxer sikusiongei nayo sahi. Juu nilipata yeye ni mtu ana msimamo, unaona?
Oh.
Yeye ni mtu ako 50-50. Mimi nilimwambia kama utacheza sawa. Mimi sasa kumpigia anytime nampigia simu nataka kumconsult hata ashike. Anasema acha niachane nayo. Sasa issue yangu, part yangu ya kunegotiate haikuwa hata ni mambo ya do. Nasikia Obinna alisema, nimeona Obinna ametoa video akisema mambo ya do ndio ilifanya tukakata vurugu. Haikuwa pesa ndio ilifanya tukakata game ya vurugu. Haikuwa pesa. Sahi Obash, sahi siwezi kuambia kuja event yangu.
Ilikuwa nini?
Unaona? Kuja to host event yangu. Na ndakwambia sijui nakupea contract una sign na kampuni zingine ama brand zingine zenye hata hujui mbona una sign hizo brands. Unaona? Upe sijui brands, sijui brand, yani brand yenyewe kubonga nayo. Unaweza kunini nayo aje? Alafu after hiyo game ya
Una advertise hiyo brand na kwa contract haikukua.
kitu kaa hiyo. Vitu kaa hizo. Na mimi sijui hiyo brand bado, sijaongea na hiyo brand. Unaona? Alafu pia nilikuwa na talks na brand nyingine, ilikuwa hii mambo ya outfit. Nilikuwa nafanya tuli signing contract hiyo after hiyo game ya vurugu, tuli signing contract na hiyo brand aje. Anytime niko na game nitakuwa navaa hizo nguo zao, nawapea publicity. Walikuwa wanataka publicity, unaona? Sasa mimi naenda navaa vitu zao,
Nguo lazima ikuwe na lebo yao.
ikuwe na lebo yao, ni hao wananiletea nguo. Waambia nguo nataka viatu nini. Bora nimevaa vitu zao kwenda publicity, navaa nguo zao nikienda way in, watu waone nilivaa nguo gani.
Yeah.
Nilivaa nguo ya fulani wa fulani, unaona? Navaa siku ya game, day yangu ya entrance. Kama mtu alikuwa makini, kuna brand tulikuwa tuna work nayo sisi. Na tulikuwa tunavaa vitu zao. Sio diba nilikuwa kama sponsor wa game. But si kuna nguo tulikuwa tunavaa juu ya nini? Ya brand. Hata majuu, boxing za majuu. Hakuna penye promoter ataiambia boxer utavaa nguo.
No,
Si kitu ina make sense.
Promoter anaweza kuwa kwa sema sasa maybe example, uniambie kama nimeelewa. Sema example maybe promoter ni Sports Pesa. Lakini wewe brand yenye unafanyia kazi ni Odibet.
Hapo kuna brand, Kuna conflict of interest.
Ah, wacha tusiweke debate, tuweke Pampers.
Bas kitu usiweke kitu kama usiweke Isikuwe kitu ka hiyo.
Ndio, tuseme ya Pampers, ndio. Isikuwe the same industry. Eh, isikuwe the same industry.
Unajua kama kuna
So sema ni Sports Pesa, then when maybe brand yako ni ya Nike.
Bas kitu ka hiyo.
So wewe unaweza vaa Nike.
Sinavaa Nike juu hakuna conflict of interest hapo.
Oh, eh.
Si hakuna.
Eh.
Yetu haikuwa na conflict of interest, unaona? Tulisha sign contract. Sasa tulisaini contract, any day tunataka kwenda game, tunataka kwenda press, tunataka kwenda weigh in, tunavaa nguo za watu. Juu
Weigh in ni siku ya kwenda kupima weight, eh?
Kupima weight.
Oh, eh.
Vitu kaa hizo, navaa brand zao ndo niwape publicity, unaona? Yenye tulisha sign contract. Sasa kwa contract ikikuja, contract inakuja ati day ya game unavaa nguo yenye promoter anakupea.
Ya hiyo ya promoter. Oh.
Najiuliza mbona? Na already niko na contract na watu wengine hivi. Na mbona nipewe nguo ya promoter yenye promoter ananipea? Na haikuangi hivyo. Haifai kuwa hivyo. Sasa tena hiyo story, vitu kama hizo. Alafu contract bana bro, contract inakuwekea strictness. Acha nikwambie hiyo game. Karibu boxers wote wako na issues but wanaogopa kuaddress huo jamaa. Boxers wote wako na story. But wanaogopa kuaddress hiyo story. Wanaogopa.
Wanaogopa nini? Wanaogopa anaweza kosa kuwaita ingine. Unajua at least maybe ajui vitu zinafanywa hivyo. So unajua nyinyi hata ndio unafaa mbonge ndio ajue wenyewe, ah, niliblanda.
Unajua nini bro? Bro, ungekuwa hujui ama ungekuwa hujui, mtu anafaa kuja na opinion yake. Wewe ndo umepanga event, si ndio? Umepanga event. Tuassume ndo umepanga event. Na nakwambia nataka nikuexplain mimi kwa hii contract mimi nilifanya hivi na hivi yenye itaniumiza kwa fulani wa fulani. Hataki kusikia. Hataki uongee part yako. Akisema ni right ni right, akisema ni left ni left. Huwezi leta opinion yake. Hiyo opinion ukileta ni kama umefanya makosa.
You're going against the forefathers.
Kitu kaa hiyo. Umeleta opinion yako, yani venye we mbona nicheze kitu itanifinya na itakuwa mtu anaweza nisue kwa vitu zingine za anisue, mimi nilisha agree na yeye, mimi sitaki kujua.
Eh, hiyo baadhi si msee akikusue lazima unaweza urudishe hiyo pesa.
Hata anaweza kuambia price alikuwa anataka.
Eh.
Nitafanyaje?
Oh, eh.
Kujaribu kumexplainia hivyo. Sitaki kusikia sijui nini. Kenye naweza kuambia you are out of game. Manager wako atakuharibia mambo mingi. Najiuliza manager wangu ataniharibia mambo mingi aje? Na yeye ndo tumeanza na yeye from the start.
Na anajua kenye inafaa ifanyike.
From the start mpaka sasa hivi. Yeye tumeanza na yeye. Ataniharibia aje? Nikwambia fact hutaki kusikia. So, nilisikia vitu kama hizo. Alafu unablokiwa. Sana nashangaa feelings ni ya nini? Kama mtu ashakuwa mtu mkubwa, feelings ni ya nini?
Simu inaingia titi.
Sisi simu ingi immediately ametext hivyo kwenda kumreply hivyo ameniblock. Nikasema basi bado watu ni watoto.
No mama, when it comes to kitu najuanga ikuja kwa money matters, eh? Watu wanachangingi characters mbaya sana. So you are not certain kama utakuwa vurugu tu ama nini?
Uh-uh. I'm out of vurugu tu. Juu first of all, hata ningekuwa vurugu tu sahi, ningekuwa prepared. For now I'm not prepared.
So it's not going to happen.
Hata sahi niambiwe utacheza juu hizo terms zimechange, siwezi cheza. Mbona? Vile nilijua siko game, nikapiga hesabu acha niachane nayo, niangalie next movement. Nianze kuongea. Unajua bro, nakwambia training hapa inakulanga pesa. Mimi training yangu inanikulanga do.
But then training as a boxer, we mwenyewe lazima ujilipie gym.
Mi najilipianga gym first of all. Mi hujilipia toka kitambo. Najilipia gym. Najilipia gym, transport. Natumia kama 1500 per day, hiyo ni fare.
Kwenda gym.
Ukipiga 1500 ama kitu 1600 per day. Hiyo ni fair.
Na training ni daily.
Na training ni daily. Ukipiga na one month, hiyo ni pesa ngapi?
Hapo lazima ukuwe na sponsor.
1600 per day na ukitu juu unajua siendangi na mi huenda na Uber. Siendangi na mat. Ukipiga hesabu 600 per day. Gym membership nalipa, najilipia every month. Chakula mpaka ni maintain diet.
Kuna diet fulani.
Diet ya zoezi. Unaona vitu kama hizo.
Yeah.
Sasa niliona acha sasa nitulie. Nikongoja next match. Tukisha set, agree on dates. Mimi ni prepare for the match.
Nikuulize, boxer anafaa ku fight fights ngapi in a year?
Yeah.
To be safe, eh.
Kama ni mzuri, juu kitu inaharibu kichwa. Siwezi kudanganya bro.
Yeah.
Unafaa ucheze games 4 kama ni mzuri, kama ni mingi.
Maximum 4.
Maximum 4. Juu unaona watu wa majuu wachezaje. Unacheza hii game unajipea time ya kutrain, ukiprepare for the next match. Na next match quarter to 2 to 3 months. Inakuwa 3 months. Ili uprepare, utrain fit ukue.
Na hii federation ya Kenya na hii economy ya Kenya. Ukifight hizo nini una survive? Ama tena lazima utafute tena kazi ingine?
Lazima ukuwe na side hustle pia. Sasa ndio maana inakuanga ni poa ukiinvest, unaona.
Yeah.
Ukiwa na time unafaa unaanza kuinvest ama unaweza kuanza kufanya nini? Weka do, unaweka tu penye do inakujaga. Unaona? Do inakujaga ndio usiende down.
Yeah.
Unaona? Inakuanga hivyo. But industry ndugu, si rahisi.
Industry ni hard. Si rahisi. Si rahisi vile watu wanafikiria by the way.
Rahisi venye watu wanafikiria. Si ati si rahisi.
Si rahisi vile watu wanafikiria. You have to invest. Bado ni kitu mwenye unataka kuleta do, lakini bado lazima tena uweke do.
Discipline lazima ikue. Mimi nasema kila siku, mimi hakuna siku yenye kuna pesa itanipea kiburi. Hata venye watu wanasema mara nimeanza ku napea Obinna kiburi juu na mara naona pesa.
Ati juu umepata do.
Bro, ile pesa ni pesa. Hata ni na ni do ingine ile naweza sema aje.
Money comes and goes.
Mimi mwenyewe niko na majukumu bro. Yenye ile si pesa naweza sema imeni satisfy ati sasa hivi niko best.
Sasa utulia tu umerelax nini.
Haiwezi. Haiwezi. Unaona, ile tu ni kunichomea. Najaribu kuchomea mara ni amenitoa mabati, mtu amekutoa mabati. Amekutoa Obinna haingekuwa hii game. Obinna angekuwa na mimi, inge game ya kwanza angekuwa na mimi.
Ngumu.
Angekuwa na mimi. Kama umleti kitu kwa meza ama kuna kenye una faida nayo, anaweza kuwa na wewe tukispeak tu kweli bro.
Ngumu. Ngumu.
Unaweza kuwa unanilipia vitu, unanifanyia kitu kama upate kitu out of it.
In return.
Na tena unapata kitu mzuri kwangu inakufaidi. Sasa ni kama hii game, mbona ile game ya kwanza venye tulikuwa tunamletea story, hakuwa inaniambia nimetoka kwa game. Ndio ilikuwa naona si ni main event, ilikuwa inampea pressure. Unaona? Hiyo anaona ni kama si hatuko main event ama tulikuwa ameona atutoi, ndio ameona sisi. Na mimi niko sawa. Vitu God hupanga na mimi pia mimi ni mtu ako na mpango zake. Sitapangwa. Mimi pia niko na mpango zangu.
Boxing aside, of late nimeona unapiga siku hizi content sana na huyu dem anaitwa Smile wa Mami.
Sasa moja industry hufai kuwa mtu stingy ama mtu ujione sana. Unaona most of the kina Smile hao ndo wanatakanga niwape boost. Unajua ile kuboost mtu. Roho safi tu.
Oh, eh.
Unasema yeye ni anataka mimi namfanyia juu anataka kujijenga.
Oh, eh.
Unaona kitu gani?
Unamshikilia mkono.
Bas kitu kama hiyo.
Eh.
Mbona nikatae unataka content? Na naweza kupea part yangu yenye nataka nikufanyie nitakufanyia. Siwezi kataa.
Kweli, kweli.
Vitu kama hizo.
Kweli.
Kara shara kona na kina Mjaka fine. Kina J Modestin. Nilikuwa napiga nao content. Hata sasa hii anytime maybe nikiwa na script yangu ama wakiwa na script yao, wananishtua tufanye mambo nini. Unaona hizo ni vitu ziko, si ati ni vitu mambo mageni.
By the way, mnafanya shughuli fiti.
Ni poa kubalance pia.
Mnafanya shughuli fiti. Na mama feeling jealous.
Wami si anajua industry niko, lazima ata accept the situation. Na
Ni mama, ni girlfriend ama ni dem by ni girlfriend ama ni wife? Wacha nisijigezie ati mama, niseme mama na kumbe uko na plans.
naweza sema ni wife.
Ni kumbe ni complicated.
Ule ni wife. Ule ni wife.
Siwezi danganya.
Moral manze, moral, moral.
Unajua focus tu.
So tukimalizia, so far umesema uchill kwanza, utaki kwanza stori za boxing, pige content.
Si ati nimechill. Boxing game ziko.
Kuna game upcoming zinakam kama gani?
Hii month yenye tuko hii, kina Mandonga wako kwa list, Shakib, Barak Jacuzzi, unajua Jacuzzi?
Sasa Shakiba ana fight, atafight na Arrow Boy.
After Boy.
Nasema yako wewe fight.
Huh? Hii ya 20th.
Hata kama si ya 20th, just fight.
Game ziko. But mpaka sasa lazima nijipe 2 months full nikipiga zoezi ndo nicheze.
Oh.
Sasa bado niko kwa talks, nikipata game hivi niingie camp. Nianze kupiga zoezi sasa.
Oh.
Prepare for
For that game sasa.
that game.
Oh, sikuwa najua. Kumbe mtu anaweza panga game. Sikuwa najua. Nilikuwa nadhaningi inapangwanga na Kenya Football Federation ama hizo maclubs. Juu unapatanga kila mtaa kuna iko na hizo halls za boxing boxing, eh?
Sasa unajua wanaongea na federation, wanaongea hata na promoter mwenye ako na hiyo nani sasa anawapangia. Inakuanga hivyo jo.
Ah, nice. Mimi nataka ubonge na kamera yako ndio ubonge na mayouth hapa hivi.
Mawaida yangu.
Ubonge na mayouth hapa hivi, ma upcoming boxers wenye wanataka kwa aspire. Wapige word hapa hivi at least wakuwe motivated.
Hello my people. Any ghetto youth mwenye ananisikia hapo bana. Usi give up manze. Unajua kile unafanya? Fanya, usiangalie mtu anakukagua ama mtu anakuangalia. We fanya hiyo kenye unafanya. Watakuchekelea lakini watakuheshimu baadaye. Mimi walinichekelea wakidhani nafanya ufala. Sasa wanaona ni kitu serious. Hata waamini, unaona? We fanya hiyo. Ukiweza cheza ball, ukiweza cheza boka, hujui time yako. God akisema ni wewe, itakuwa ni wewe. Kenye unaweza avoid tu ni hizi mambo za crime na mambo ya dre dre chore tu, unaona? Hizo ukisha focus nazo, God atakufungulia. Huwezi jua, maybe not today, maybe not tomorrow, but one thing I know, utakuwa kitu kwa hii maisha. Ukijiheshimu na kuheshimu wenye wanakusurround
Kweli kweli.
kabisa. Siku zote endelea na hiyo support watu wangu mpaka tufike majuu.
Yeah man. Kweli kweli. Yeah man. That's been OBASH TV. Na feel fiti manzee, leo tumeshare hii time na Mr. Majembe himself in the house. Yes, so this show is sponsored by Nelivon Africa Limited, a company that deals in registering of companies, renewal of licensing, and company profiling, NCA, tax compliance, returns, hizo vitu zote za kampuni. We are going to share their handles and their email so that you can reach them whenever you want such services. Mfollow pia Majembe hapo hivyo Twitter, Instagram, kila mahali. Tupigane hiyo support YouTube.
YouTube nini,
Manze tupigane support kama mayouths. Hakuna mtu anatusaidia sahi. It is bro to bro sahi, ni sisi tunasaidiana, si ndio?
true.
So big up on yourself everyone. Thank you so much. It's been a beautiful evening. We out.
Big up.
Big up.